Okay, karibu tuendelee na kipengele cha formula. Formula ya kula. Ule vyakula katika mfumo gani sasa? Nishakupa listi ya vyakula vinavyofaa na ambavyo havifai, na nimeshakutengenezea msingi wa kufahamu makundi makubwa ya vyakula, makundi matano na mchanganuo wake, ili tunapoenda kutengeneza formula, tunapoenda kuandaa sahani yetu, mlimi hauna mfupa Tunapoenda kuandaa sahani yetu uweze kupata virutubisho, uweze kujenga mwili wako bila kumimina sukari nyingi, bila kuendelea kujeruhi mwili wako. Formula yetu ya kuandaa chakula inaitwa MLK MLD. Yani MLK and MLD. Nitakufafanulia hapa chini, naomba unisikilize vizuri, kwa ajili ya kuandaa chakula cha asubuhi, mchana na jioni. Sasa iko hivi, kama ambavyo nimekuambia, ugonjwa wa kisukari ni ishara ya kwamba mwili wako umepoteza uwezo wa kutumia sukari. Ni ishara ya kwamba mwili wako umezidiwa sukari, ile sukari inaanza kuleta madhara kwenye mwili wako. Kwa ile sukari ambayo imezidi inakuhatarisha kuharibu figo zako, kuharibu macho, kuharibu mishipa ya damu, kuua nguvu za kiume, mfumo wa uzazi kwa ujumla, ke na me na madhara mengine mengi. So hatuhitaji kuendelea kuitumia sukari ama wanga kama mlo mkuu. Maana kama tutalazimisha kushiba kwa wanga, ina maana kwamba tumepata glucose ambayo mwili wetu umeshapoteza uwezo wa kuitumia. Tukilazimisha kushiba kwa wanga, ina maana kwamba tutaendelea kuingiza sukari ambayo haina matumizi, halafu tutaziacha seli zetu zikiwa katika starvation, yani zitakuwa katika njaa kali kwa sababu haziwezi kutumia sukari. Kwa hiyo nakutengenezea msingi hapa. Sitaki mimi niletee mazoea yako kwamba sasa mimi nisipokula ugali nitashiba wapi, nitapata wapi nguvu? Nimeshakufundisha kule mwanzo vyakula vya kukupa nguvu mbadala na wanga. Nimezoea wali, nile chapati, nile ndizi, nile mihogo. Kama vyakula vinakudhuru, unataka uendelee kuvitumia ili uendelee kupata madhara kwa kujitakia huku ukijua. Ni mazoea tu. Huhitaji kutegemea vyakula hivyo kwa ajili ya kupata nguvu. Unaweza kupata mbadala na afya yako ikawa vizuri. Kwa wewe ambaye tayari una ugonjwa wa kisukari au kwa watu ambao wanataka ku lose weight na magonjwa mengine ambayo nafikiri utajifunza, programu hii huwa inasaidia kwa watu wengi sana, lakini hapa nimebezi kwako mgonjwa wa kisukari. Sasa tunachokizingatia ni kwamba, ngoja nikupe mfano hapa. Hiki kifaa mnakihitaji, hiki mimi nakitumia kuzingatia muda. Hiki ni cha lisali moja. Huu ni mchanga ambao ukiangalia huku chini unahamia huku chini. Kwa hiyo ndani ya lisaa huu mchanga wote utakuwa umehamia huku. Na nikitaka tena naweza nikahamisha ukarudi huku. Kwa hiyo ni kwa ajili ya kumonitor saa. Nataka nitumie hiki kifaa kukufundisha namna ambavyo mwili wako una respondi kwenye matumizi ya sukari. Tuseme kwamba wewe ndio umekula sukari ikaingia kwenye damu, huku ndio sukari imeingia ikaishia huku juu. Hizi ndio, tuseme hii ndio seli ya mwili ambayo inabidi ipate chakula kwa ajili ya kusaidia kumove na shughuli za mwili ziweze kwenda vizuri. Hii ndio seli. Na ili hii sukari iingie kutumika, lazima seli ifungue mlango. Ukiangalia vizuri hapa, kuna huu mchanga unaingia, hii sendi inaingia huku chini. Lakini haiwezi kuenda kama patakuwa pameziba hapa, hapafunguki hapo. Kwa hiyo seli zako ni kama zimefunga hii sehemu, haiwezi kuingia sukari. Tunaita insulin resistance, upinzani wa insulin. Unapokuwa na ugonjwa wa kisukari, tatizo mama ni insulin resistance. Kwa hiyo hii sukari haingii huku, seli zimefunga. Kwa kama sukari haingii na wewe umeendelea kutegemea vyakula vya wanga kupata nishati, seli zako hazipati lishe, zinahangaika, kuna starvation. Lakini pia kuna toxicity. Hii sukari inayozidi kwenye damu ndio inaanza kuua mishipa ya damu, inaleta matatizo kwenye macho, inaleta shida kwenye figo, inaleta shida, inasababisha mastroko na machangamoto mengi ya ugonjwa wa kisukari ambayo tuliyazungumza katika masomo yaliyopita. Kwa hiyo hii sukari ikizidi ni toxicity, ni sumu. Kama haingii huku, seli hizi pia hazipati lishe. Kwa hiyo usipofuata hii formula ninayokufundisha au ukafuata hiyo, ina kwamba utaendelea kuwa unashusha sukari lakini bado seli zako hazipati lishe, madhara yanaongezeka, ndio maana ugonjwa unakuwa ni progressive. Kwa hiyo ili kama tunaangalia hapa, ina kwamba hiki kifaa changu kiko sensitive, kinaruhusu hii sendi iweze kushuka chini. Kwa hiyo wewe unakata maumivu ya njaa unapokula vyakula vya wanga na sukari, ndio maana unapata njaa za mara kwa mara.
Maana zile homoni za njaa unazizima, unashiba vizuri, lakini baada ya muda seli zako zinalalamika, mbona hatupati lishe? Kwa sababu vyakula unavyoingiza seli za mwili hazipokei. Inabidi ujifunze kuangalia makundi mengine ya vyakula ambayo yatakupa nguvu bila kupandisha sukari, bila kukuletea madhara. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia habari ya sensitivity. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo lazima tutafute vyakula ambavyo vinaweza kuingia kwenye seli za mwili zikatumika na kukupa nguvu pasipo kuingiza sukari, pasipo kupata shida yote kuingia huko chini. Na vyakula hivyo ni vyakula vya mafuta. Katika makundi ya nyuma nilikufundisha huko makundi ya vyakula, nikasema vyakula vyenye kukupa nguvu ni vyakula vya mafuta au vyakula vya wanga. Wanga tunamuondoa kumtegemea, hatumuondoi 100%, lakini kutumia kama mlo mkuu, kutumia kama chakula cha kushiba na kukupa nguvu, kiondoe kwanza. Ukilazimisha utakuwa na kata njaa, lakini sukari inabaki na zikudhuru, lakini seli za mwili zinabaki na uhaba na njaa, unazidi kupata madhara makubwa mara mbili yake, toxicity, lakini pia ile nutrients deficiency, uhaba wa virutubisho. Sasa formula yetu inaitwa MLK na MLD. MLK inasimama kwa maana ya mlo mkubwa, MLD inamaanisha mlo mdogo. Kwa lazima sahani yetu itawale vyakula vya aina ya vyakula vya MLK ambayo ni vyakula vya vyakula vikubwa, hivi vyakula vya mlo mkubwa. Nazungumzia zile fats ambazo nimekutajia. Rudi kwenye somo kule, nimetaja vyakula vya fats kama nyama, mayai, samaki, kuku, sima, parachichi, vyakula vya fats. Hivyo ndio vyakula kwa ajili ya kukupa nguvu. Vina nguvu nyingi sana, calories 9 kwa gramu moja, wakati wanga anatoa calories 4 kwa gramu moja. Huwezi kulinganisha. Ndio maana jamii za watu kama Masai walikuwa wanashiba kwa vyakula vya vitoweo tu na wana nguvu za kutosha, wanakimbizana na wanyama polini. Wewe mla wanga umeshiba, ndani ya masaa 4 unalalamika njaa, unataka kula tena. Kwa hiyo vile vyakula vya vitoweo ndio mlo mkuu. Lazima unapoandaa sahani yako, kuna mifano itakuwa inapita hapo kwenye picha, lazima sahani yako itawale mlo mkuu. Kwa mfano kama mayai, samaki hapo, nyama umeona hapo, vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima uweke kitu kimoja kwenye vyakula vya mlo mkubwa ambavyo ni vitoweo, labda mayai matano. Zile elimu za kwamba si vyakula hivi vikoje vikoje, zina undani wake. Naomba ufuate ambacho nakufundisha ukitaka kujielimisha zaidi. Zile nadharia zote, sijui vyakula hivi vina madhara gani, si kweli. Ni vyakula ambavyo vimetumika miaka na miaka. Hii elimu iliyotutoa hapo ndio imetusababisha turudi kupata magonjwa ambayo yanasumbua. Kwa hiyo kula nyama, sijui mayai, kuku, hivyo ndio vitumike kama mlo mkubwa. MLD ni mlo saidizi ama mlo mdogo. MLD, mlo mdogo. Hapa nazungumzia matunda ambayo yana sukari kidogo kama parachichi, matango, zabibu kidogo, hivyo vina sukari kidogo. Ukilazimisha ile yenye sukari nyingi yetu unataka upate madini na virutubisho, virutubisho vyake utaenda kuvikojoa, maana yake inapandisha sukari. Kwa hiyo utakojoa na madini yake, kwa hiyo na mwili wako utajikuta una lose zile nutrients ambazo ulitegemea utazipata kwa kulazimisha kula vitu ambavyo bado mwili wako hauwezi kuvitumia. Kwa hiyo madini utayapata na vitamins utavipata kwa kutosha kwenye vile kwenye hilo kundi macronutrient ambayo ni fats na protini ambayo ni nyama, mayai, si samaki, hizo zina madini mengi na madini yake ni ngumu kuyakojoa kwa sababu tunasema ni fat soluble vitamins, inatembea na mafuta, ni ngumu kuweza kuikojoa. Zile za matunda na vitu vya mimea ambavyo vina sukari nyingi tunasema ni water soluble vitamins, utavikojoa kiurahisi hata ukiforce kutumia. Kwa hiyo mboga za majani aina zote hivyo utatumia kwa ajili ya kusindikizia mlo wako. Mboga za majani, sijui mchicha, chainizi, mapishi yoyote, huwa mbunifu, lakini zingatia vyakula ambavyo nimekufundisha, tumia mafuta ambayo nimekufundisha. Na kuna baadhi ya nuts ambazo zina wanga lakini wanga wake ni kidogo, kama mbegu za maboga nilikutajia kwenye mwongozo kule, mbegu za maboga, korosho, makweme, sijui kuna almonds, kuna walnuts, hivyo unavitumia kama mlo saidizi. Naamini umejifunza, naamini utakuwa umeshapata mwongozo wa kuandaa sahani yako, iwe mlo wa mchana, iwe mlo wa asubuhi, iwe mlo wa jioni. Unaweza kuchukua labda nyama, mboga za majani, maziwa kidogo, mayai 4, mboga za majani au parachichi, pengine na chai ya viungo mchanganyiko, pengine parachichi. Unakuwa unachanganya changanya na unakuwa unabadilisha, utakuwa unajenga mwili wako na unakinga usipate madhara ya kisukari.